Mpaka sasa hivi sijui ni kitu gani hasa ambacho kinamsumbua WEMA SEPETU, lakini kuna hii video moja ambayo mimi nitakuwekea hapa ya WEMA SEPETU itakushangaza sana. Nimekutana nayo kwa mara ya kwanza huko TikTok, alafu nikajaribu kuiangalia kwa makini. Nimeona watu wengi sana wanashangaa na kujiuliza, sasa kwa nini WEMA SEPETU amekuwa ni mtu wa kubadilika badilika kiasi kikubwa namna hii hapa hivi. Bila shaka nitakuonyesha hiyo video hapa uweze kuiona na kile ambacho kimeweza kuonekana, nitakuonyesha pia hicho kitu, alafu utakuja kuniambia kwamba wewe umewahi kubahatika kukutana na video hii ya WEMA SEPETU ambayo naenda kuonyesha hapo au vipi. Lakini kabla sijakuonyesha hiyo video hapa, naomba nikukumbushe kama kawaida nitakuwa nakuletea mengi zaidi kuhusiana na mastaa wako wote ambao unawakubali uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. So cha kufanya ili usiweze kukosa video yoyote ile pale, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi naenda kushare naye hapa kumhusu WEMA SEPETU. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. So kama ambavyo tunafahamu, WEMA SEPETU amekuwa ni msanii fulani hivi ambaye kuna mengi amekuwa akitokea mpaka ukimwangalia unajaribu kujiuliza kwamba hii inakuwaje kuwaje. Mengine yanatokea ghafla sana lakini baadaye hayaonekani. Sasa katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na video clip ya WEMA SEPETU. Nikuachia hapo utazame, alafu nirejee kwa ajili yako tuzungumze mawili matatu. Hebu tazama hii video kwa makini kabisa, alafu narejea kwa ajili yako.
Diamond juzi nimempigia simu Chibu, nimempigia na nikamwambia kwamba baby I am going out. Akaniambia are you going to be okay? Natoka na RJ, natoka na Barakati, natoka na kina Bite, na kina Pendo, na kina Martin, na kina everybody. I told him that. Akaniambia to just be careful. That's what he told me. Kwa hiyo if my man kanipa ruhusa ya tuangalie.
Hii ilikuwa ni video ya muda mrefu kidogo. Kipindi hicho WEMA SEPETU alikuwa anafanya session ya In My Shoes na WEMA SEPETU. So ukiangalia kwa makini hiyo video hapo, kuna hicho kimshale ambacho kilikuwa kinaonyesha hiyo sehemu ya shingo ya WEMA SEPETU. And of course ukiangalia kulikuwa kuna hali ya sintofahamu hapo. Sijui ni nini hasa ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye shingo ya WEMA SEPETU. Lakini pia hata huko kwenye mitandao ya kijamii ambako nimebahatika kukutana na hii video, watu wanajiuliza the same questions kwamba kwa nini hiki ni kitu gani ambacho WEMA SEPETU alikuwa nacho. Lakini pia ukijaribu kuangalia recent videos za WEMA SEPETU utakuja kufahamu kwamba hicho kidude hana. Sasa nashindwa kuelewa hiki, labda tuseme kwa sababu alikuwa ni mnene ndio ikawa kinaonekana hivyo, au ndio kile wanaitaga kibiongo, yani kuna namna fulani, sijui niseme kilema, sijui niseme nini, I don't know. Kama alifanya surgery akatoa it's okay, lakini tuambie umewahi kutana na video namna hii na je hicho ni nini hasa? Natamani kufahamu vizuri zaidi, pengine mimi nimekurupuka tu na nisijue kwamba ni kitu cha kawaida sana. Comment yako ikihusika hapo chini komentisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa sababu mengi yanakuja huko mbeleni.